Pumziko na matangazo hayo, na tayari wageni wameshafika katika studio. Tuko na Engineer Awadhi Suluo, mkurugenzi wa kujenga uwezo na huduma za ushauri kutoka Mamlaka ya Kudhibiti Manunuzi ya Umma, lakini pia tuko naye Mcharo Mrutu, afisa mahusiano mwandamizi kutoka PPRA. Na mada yetu ya asubuhi ya leo inazungumzia utekelezaji wa sheria ya manunuzi ya umma na changamoto zake. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Kwa kwanza hebu tuanze na kutoa ile sintofahamu kwa maana ya watu kuweza kuelewa PPRA ni nini, nini majukumu ya PPRA na mipaka yake ni ipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. PPRA ni mamlaka ambayo imeanzishwa na serikali kwa ajili ya kudhibiti masuala ya manunuzi ya umma hapa Tanzania. Na mamlaka hii ilianzishwa mwaka 2005 kwa sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2004 ambayo imekuja kufanyiwa marekebisho mwaka 2011. Na majukumu makubwa ya PPRA kwanza ni kuhakikisha kwamba manunuzi ya umma yanafuata taratibu ambazo zimewekwa na serikali kupitia kwenye sheria hiyo, lakini vile vile kunakuwa na haki katika utoaji wa zabuni za umma, kunakuwa na ushindani, lakini vile vile kunapatikana tija katika shughuli nzima hii ya manunuzi. Na tunaposema kwamba kunakuwa na ushindani, maana yake ni kwamba fedha zinazotumika katika manunuzi haya ya umma ni fedha ambazo ni za walipa kodi, fedha za umma. Na kwa msingi huo hatutarajii kwamba zabuni hizi zitakuwa zinaelekezwa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunalisimamia hilo kuhakikisha kwamba manunuzi yanafanyika kwa utaratibu huo ambao tunasema ni fair, lakini vile vile kuhakikisha kwamba thamani halisi ya fedha inapatikana pale tunapotumia fedha za umma. Lakini pia kama mamlaka ya udhibiti wa shughuli za manunuzi tunao utaratibu vile vile wa kuhakikisha kwamba taasisi za umma zinazotakiwa kufuata sheria hii ya manunuzi ya umma zinafuata sheria kwa mujibu wa jinsi ilivyo inavyotakiwa. Lakini vile vile kama mamlaka tuna utaratibu ambao tumeweka wa kuhakikisha kwamba tunazijengea uwezo taasisi zetu, lakini tunazijengea uwezo vile vile, tunawajengea uwezo wa zabuni pamoja na wadau wengine ambao wanashiriki katika masuala yote haya ya manunuzi ya umma. Kwa kimsingi tunaangalia mfumo mzima huo wa manunuzi ya umma, kujengea uwezo taasisi hizi, kujengea uwezo wa zabuni na wadau wengine, ili mwisho wa siku manunuzi yawe yanapofanyika yanafanyika kwa tija na thamani halisi ile ya fedha inapatikana.
Naam, nikija kwa Mcharo Mrutu, majukumu hasa ya PPRA ni yapi?
Ni kama alivyoweza kueleza mwenzangu hapa, mkurugenzi wangu, na kwamba kikubwa zaidi ni pamoja na hiyo kusimamia sheria ile ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 kwa sasa hivi, ambayo kimsingi ni kuangalia kama taasisi nunuzi ama taasisi za umma zinafanya manunuzi yake kwa kuzingatia ile sheria pamoja na kanuni yake ya mwaka, kanuni zake za mwaka 2013. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni kama alivyoweza kueleza mkurugenzi.
Umeitaja sheria hiyo ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 ambayo utekelezaji wake ulianza mwaka 2013, sivyo?
Naam.
Lakini sheria hii imeonekana baada ya kuanza utekelezaji wake kumekuwa na malalamiko mengi na ikaonekana ndiyo kifichio cha wala rushwa, wezi ndo wanakaa pale chini.
Naam.
Kama PPRA, dhana hii ina ukweli wowote, Engineer?
Ya, labda kabla sijafika huko, labda tufafanue zaidi majukumu ya mengine kwa upana zaidi ambayo sisi kama mamlaka tunatakiwa kuyatekeleza na tunayatekeleza. Kwanza ili manunuzi yaweze kufanyika ni lazima kuwe na watendaji, lazima kuwe na mifumo na utaratibu mzima wa kusimamia. Kwa hiyo kwanza sisi kama mamlaka toka tulipoanzishwa mwaka 2005 mpaka sasa hivi tumeweka mifumo ambayo inatumika katika swala zima la usimamizi wa udhibiti wa manunuzi ya umma. Lakini vile vile tumehakikisha kwamba taasisi za serikali zinapata watendaji wa kutosha, lakini si tu wa kutosha, lakini watendaji ambao pia wana uwezo wa kufanya zile shughuli za manunuzi. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tutakuja kuzungumza baadaye, ambapo tuna wafanyakazi ndio, lakini pia hawatoshi wafanyakazi. Lakini mifumo ambayo tunaiandaa pamoja na nyaraka ambazo sisi kama mamlaka tunaziandaa zinahitaji sasa kupelekwa kule kwa watendaji na waelekezwe namna kuzitumia. Sasa ili ukizungumzia kwa mfano kama manunuzi kwa Tanzania sasa hivi tuna taasisi takriban 464 ambazo tunazisimamia sisi kwenye manunuzi haya. Sasa taasisi zote hizi zina watendaji mle ndani, zina Bodi zile za manunuzi zina watendaji kwenye vitengo vya manunuzi, zina idara zinazotumia huduma zetu za ununuzi. Wote hao wanatakiwa wafundishwe zile taratibu za manunuzi. Sasa tutakuja kuona changamoto kubwa ambaye tunayo ni swala zima la fedha za kuweza kutuwezesha sisi kwenda kuwafundisha namna kutumia zile mifumo ambazo sisi tumeziandaa. Kwa mifumo tayari tunayo, nyaraka tayari tunazo, lakini watendaji wale kule kwenye taasisi za serikali wanapata changamoto wakati mwingine wa kutumia hizi nyaraka. Lakini hayo mengine tutakuja pia kuyazungumza kadri tunavyokwenda.
Naam, labda katika swali lako la rushwa ambayo kama ulivyokuwa umelieleza, nitajaribu kuligusia kidogo afu mwenzangu anaweza akaongezea. Labda dadangu Irene, utakumbuka kwamba sekta ya manunuzi ya umma inatumia zaidi karibia 70% ya bajeti ya maendeleo ya serikali. Kwa unaweza kuona ni hela nyingi kiasi gani ambazo zinaelekezwa kwenye manunuzi ya umma. Na tunapozungumzia manunuzi ya umma tunazungumzia kwamba manunuzi katika hizi huduma ambazo serikali inatoa, lakini pia manunuzi ya bidhaa na kazi nyingine za kishauri. Kwa hiyo unaweza kuona ni hela kiasi gani ambazo zinapelekwa huko, na kutokana na wingi wa hela ambazo zinapelekwa huko ndio ambao utakuta kwamba kunavutia sasa mambo masuala ya mianya ya rushwa kama hiyo. Lakini ukiangalia lengo la sheria si kwamba labda kwamba imeweka pale kwamba kuwepo na hivyo vitu vya rushwa, ila ni swala lenyewe la wale watendaji katika ile eneo la manunuzi ya umma. Nikizungumza utendaji namaanisha kwanza watumishi labda wa umma baadhi ambao pengine wamekosa uadilifu, lakini pia na wale wachezaji wenyewe ambao namaanisha kwamba wazabuni. Sasa ambao kama wangekuwa waadilifu wakatanguliza uadilifu na uzalendo mbele kwa taifa lao, bila shaka haya masuala yote ya mianya ya rushwa yasingekuwepo hata kidogo. Labda kama
Wanasema popote panapofuka moshi pana moto. Pengine nini kilipelekea watu kuwa na dhana hii? Labda tuitazame sheria yenyewe inasemaje, sheria hii ya manunuzi ya umma.
Labda tuangalie mchakato jinsi ulivyo wa manunuzi haya ya umma. Pengine kutokuwepo na uwazi kwa baadhi ya